Ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, kutana na Mama Mary Atanazi Ndasi ambaye yeye ameamua kujiajiri kwa kufuga kuku wa kisasa, ambaye yeye imekuwa ni sehemu ya ajira yake. Na ni lipi anawaambia wanawake wenzie ambao wao bado wanasema ajira hakuna? Hebu ambatana nami Emmanuel Sanga tukajue Mary Atanazi Ndasi ni changamoto zipi alizipitia kati anaanza ufugaji wa kuku. Mimi naitwa Emma Sanga na hii ni Kakwale TV, twende pamoja.
Ni mfugaji wa kuku wa kisasa na wa kienyeji. Ufugaji wangu, kwanza nilikuwa na changamoto kubwa hasa kwenye ndoa yangu. Mume wangu alikuwa hapendi kabisa nifanye biashara kama ufugaji, yani biashara yoyote kwa ujumla. Lakini kutana na mama mmoja anaitwa Mama Msengezi. Alinishawishi, akaniambia, bwana, maisha ya sasa kama wanawake hatustahili kukaa bila kufanya biashara yoyote. Nilianza kufuga mwaka 2008. Nilianza na kuku 200. Wale kuku kwa kweli ilikuwa ni mwanzo, lakini walienda vizuri sana. Nilifuga fuga kutokana na kutokuwa mzoefu. Nilifuga hivyo nikaendelea. Nilianza na kuku wa mayai nikafuga, kufikia miezi 4 wakaanza kutaga. Changamoto zilizokuwepo kutokana na kutokuwa mzoefu, walikuwa wanakufa sana. Lakini baada ya muda sikukata tamaa. Nikaendelea, nilikuwa na kuku 200, nikaja nikabaki na kuku kama 180 hivi. Nikaendelea nao. Nimefuga, nimeenda nao. Nimeenda vizuri sana. Baadaye mzee naye alikuwa hapendi kwamba nifuge, nifanye biashara yoyote. Lakini baada ya kuona kuku wana faida, alianza na yeye kuniwezesha, kunipa mtaji. Ingawa yeye alikuwa hataki kabisa kunipa mtaji. Alivyoona faida ya kuku, jinsi tuna akikwama tunachukua hizo pesa tunapeleka ada za shule za watoto, tunapata faida nyingi kupitia kuku. Nilivyoona hivyo na mimi niliwashawishi wanawake wengine kwamba jamani, upande wa kufuga kwa kweli kuko vizuri sana. Nikashawishi na wengine nao wakaendelea kufuga kuku. Kuku 180.
Kuna upungufu wa kuku kama ndio walifariki.
Kuku kama 20. Nilichokumbuka kukifanya, niliongeza banda kutokana na faida ya yale mayai. Nikajenga banda lingine zuri, nikaagiza na kuku wengine kupitia hao kuku wanaotaga. Nimeendelea kufuga nikapata faida nyingine kubwa kwa ajili ya kupeleka watoto shule. Ufugaji wa kuku wa kisasa kweli gharama zipo na faida zake zipo. Sio kwamba ni gharama tu, gharama utapata mwanzoni, baadaye utaanza kupata faida kubwa kupitia kuku wa mayai. Utapata changamoto tu wakiwa wadogo vifaranga, lakini wakishakuwa wakubwa, ukianza kupata matunda, utakumbuka hata kama kuna gharama kubwa. Kwa sababu wakishakuwa wakubwa wanajihudumia wenyewe. Utapata pumba, utapata dagaa, yani chakula cha kuku unapata kupitia kuku wenyewe. Huwezi kugharamia tena. Yani utapeleka watoto shule na kuku wataendelea kupata na kuku utaendelea kuwahudumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri yani wakina mama wasikate tamaa, wafuge kuku. Kuku wana faida sana. Wakishaingia tu kwenye kuku wataona ni mradi mzuri sana. Magonjwa yanayotutesa sana sana ni kideri na mafua makali. Tunapata changamoto za nini? Sana sana ni hayo. Kuharisha, magonjwa ya kuharisha, yani typhoid. Hayo ndio yanatesa sana kuku. Kwa mfano kama unataka labda kuku 200 mpaka upate chakula na nini mpaka hapo utakapowafikisha, labda milioni 1 hivi. Milioni 1 kwa kuku 200 na hicho chakula mpaka wafikie wakati wa kutaga. Hapo utanunua madawa kwenye mabanda, haiwezi yani mpaka na mabanda, si ndio? Mpaka na mabanda kwa kweli takiwa upate mtaji wa kutosha kama milioni 2 hivi, kama huna mabanda kabisa.